Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, kipenzi cha umma, mwalimu wa umma, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Online TV, basi tena tunawakaribisheni katika DAWAAH MITAANI ama katika dawa katika mitaa, katika kipindi mkipendacho inshallah. Na leo tuko katika stage ya Shabab na tutatembea na watu wawili watatu inshallah. Tutatembea na watu wawili watatu inshallah. Na katika hali ya kutembea naona kuna mzee wangu nimsalimie hapa. Mzee jambo, sogea hapa mzee. Ndio mzee, habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Dola.
Wewe ni Dola. Asante. Mimi naitwa Abubakar, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Na mimi leo nimekuja kukualika wewe katika Uislamu. Unasemaje?
Si mbaya.
Uislamu, katika Uislamu tunaamini Mungu ni mmoja, tunaamini Mungu wa pekee. Je, nyinyi katika Ukristo mnaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja, Mungu mwingine aliyeumba dunia na mbingu.
Je, mimi nasikia kuna baadhi ya Wakristo husema ya kwamba Mungu yuko katika nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Je, pia wewe katika una imani kama hiyo ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho?
Nayo kwa vile kuna maua na kuna matunda na hata kuna matawi na yote iko katika mwili moja.
Sasa kwa hivyo kuna matunda, kuna miti na kuna
Na yote inatoka kwa muti.
Yote yako kwa mti. Kwa hivyo unaamini kwamba Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho ni kitu kimoja?
Ni kitu moja.
Wawezi kuachana?
Hawezi achana moto, hawezi achana na matunda, na hawezi achana na matawi, yote inakaa kwa miti.
Sasa ningependa msomaji wangu nisomee kidogo andiko moja au nisome hapa kidogo. Nisomee katika Mathayo 27:45. Mzee anasema kuachana ni vigumu.
27:45.
Sasa hebu tusikie.
Hakuna Mungu inaachana matunda.
27:45 kitabu cha Mathayo. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Mzee, hii ni maandiko katika kitabu cha Biblia ambacho kwamba unakiamini.
Haya, fungua Mwanzo.
Subiri kwanza kidogo, tunaenda polepole, tunaenda polepole. Katika Mathayo 27:45 nasema Yesu alikuwa juu ya mti, juu ya msalaba. Ikafika saa 9 hivi Yesu akalia kwa sauti akisema, Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanya nini?
Umeniacha.
Yesu anawachwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe Mungu na Yesu anaweza kufanyaje?
Si kuachana, waliachana, ilifika wakati wa kuokoa dunia.
Ndio wakati wa kuokoa dunia, nani analia?
Sasa lazima apepe dhambi zangu na zako.
Swali fupi, nani analia huyo?
Yesu alilia juu ya dhambi yako.
Analilia nani?
Analilia Mungu ambaye ni Baba.
Kumbe kuna Mungu ambaye kwamba ana nguvu kumshinda Yesu.
Hakuna Mungu mkubwa kuliko Mungu. Nilikwambia kuna matunda na pia kuna matawi na kuna miti na yeye kwa mti.
Mimi nimekuja swali fupi tu, analia hapo akisema Eloi Eloi lama sabakitani ni Yesu, sawa?
Ni mtu na lazima alie.
Anasemaje?
Si alilia Eloi Eloi.
Maana yake
ya kwamba kwa nini Mungu wetu umetuacha?
Kumbe Mungu anamwacha nani?
Hawezi muacha.
Rudia tena maandiko.
Soma
Basi tangu saa 9.
Soma Mwanzo chapter 1.
Ya.
Mwanzo chapter 1.
Nani aliumba na kulikuwa nani?
Songea kidogo pale.
Na tuumbe.
Si masuala ya kuumba, mimi nakuuliza hivi, analia hapa nani msalabani?
Kulia Yesu alitoka mbinguni akiwa mtu. Na akiwa Mungu.
Okay, kwa hivyo nakuuliza, kwa hivyo Yesu ni mtu ama ni Mungu?
Yesu ni Mungu.
Oh, na huyo analia ni nani?
Ni Mungu pia.
Kwa hivyo Mungu analia.
Mungu alikuwa kwa mwili wa mtu.
Nakuuliza analia.
Analia kwa vile alikuwa mtu.
Kwa hivyo Mungu Hesabu 23:9.
Lazima akuje kama Soma Mwanzo chapter 1 verse 1.
23:19. Unasomewa baba.
Umesoma Hesabu 23:9.
Kwani wewe
Tugeuke pande yetu tuachie nafasi inshallah.
hiyo Old Testament iko sawa.
Subiri kidogo, nataka kuacha.
Nataka
23:9.
Sikiza, sikiza kwanza, tunakuja mambo ya Isa.
tuangalie mambo ya Isa.
Inasema hivi, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Wala
Kwa hivyo Yesu anaongea uongo.
maandiko yanasema Mungu, ngoja, Mungu si nini?
Unataka kufanya Yesu ni muongo?
Nakuuliza Mungu si nini?
Mungu hawezi changanya.
Hawezi kuwa mtu, si kweli?
Na Yesu nakwambia aliingia katika tumbo la Mariamu azaliwe.
Wacha niongee ndugu yangu hapa, nimsalimie ndugu yangu. Ndugu jambo.
Kuna ndugu yetu hapa kuna swali, njoo.
Karibu pande hii, salimia pande hii. Tuachie nafasi ndugu jambo.
Njema sana.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Simon Mbugua.
Simon Mbugua, dini yako?
Mimi Mkristo.
Asante. Una swali gani?
Mimi nina swali.
Kwenye Waislamu kuna Mkristo na Muislamu.
Ndio.
Kwa Waislamu muamini nani? Si tuamini Mungu. Ni muamini.
Sisi katika Uislamu tunaamini Mungu. Saidi, hebu nisaidie Qur'ani hapo kidogo. Anaomba Qur'ani, anasema je, nyinyi mnaamini nani? Qur'ani sura 21 22 ama 25 25 Qur'ani.
21 21 25 Qur'an. Ana hatukumtuma kabla yako mtume yoyote, ila tulimfunulia kwamba hakuna abudiwa ila mimi, basi niabuduni.
Unaonekana vizuri. Waislamu wanamwabudu Mungu. Mungu ambaye kwamba alimuumba Yesu, Mungu alimuumba Ibrahimu, Mungu alimuumba Musa, Mungu aliumba manabii. Ndio Waislamu tunamwabudu.
Muhamedi kwa Qur'an, Muhamedi alikuwa kama nani?
Sheikh Saidi, Muhammad katika Qur'an alikuwa anasema kama hivi.
Naam, asanti sana ndugu yangu. Anauliza Muhammad alikuwa nani?
Yeah.
Unataka kumjua Muhammad.
Yeah.
Sasa Muhammad alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa na Mungu sasa kwa ajili ya viumbe vyote.
Yeah.
Kulingana na andiko la Qur'ani, mwalimu nisomee 41:6 Qur'ani. Naam, karibuni sana, tuko katika DAWAH Mitaani katika mji wa Nakuru tukiwa na ndugu yetu hapa. Ndugu, jina lako ni nani?
Mbogwa Simon.
Mbogu wa Simon. Simon kwa hana hatia.
Otina kauru.
Utire kaoru, utire mburucha.
Gotire brucha.
Gai.
Maundu no kwa twenda kumenya ma.
Maana neguo gatire thina. 41:6 inasemaje?
41:6 Qur'an kizabana Arabia kitabu al-Katete.
Inasemaje?
41:6 inasema Sheikh Saidi, nasema hivi, sema bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi.
Aha. Aha. Tulia kidogo. Kwa hivyo Qur'ani inasema bila shaka, Muhammad anasema bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi.
Yeah.
Demodota inyue etiguo.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo Muhammad ni nani?
Muhammad ni mtu kama mimi.
Kwanza ni mtu kama sisi, sawa? Hebu tuangalie cheo chake.
Yeah.
Endelea mwalimu.
Bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi.
Ehe.
Nimeletewa wahai, nimefunuliwa kwangu ya kwamba Mwenyezi Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ehe. Kumbe tofauti yetu na Muhammad, Muhammad ameletea ufunuo, sawa?
Yeah.
Amefunulia kwamba Mungu wetu ni Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Kwa hivyo umejua leo Muhammad ni nani? Anayefunuliwa na kuwa nani?
So Muhammad is
Anayefunuliwa na kuwa nani?
huyo ni mtume.
Si ni kweli? Wacha nikuweke vizuri kabisa. Muhammad, mwalimu, Qur'ani 49:59, 48:29.
48:29. 48:29 Qur'ani inasema, kwa wale wanasoma maandiko ya Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad, unaona Qur'ani inasema Muhammad ni nani?
Ni mtume.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si ni kweli? Na swali lako umeuliza Muhammad ni nani, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Nimekujibu Muhammad ni nani?
Muhammad ni mtumwa.
Umeridhika na hilo jawabu?
Nimeridhika.
Haya, mimi nataka nikuulize swali.
Yeah.
Wewe dini yako dini gani?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni Mkristo kama mwana, yani kiumbe cha Mungu yani.
Kiumbe cha Mungu. Wewe ni Mkristo kama kiumbe cha Mungu.
Yeah.
Nikikuuliza wewe ni Mkristo kama nani? Mfano mimi leo ukiniuliza mimi ni Muislamu kama nani, nakwambia mimi ni Muislamu kama Nabii Ibrahimu, mimi ni Muislamu kama Musa, mimi ni Muislamu kama Muhammad, mimi ni Muislamu kama Bwana Yesu. Sawa sawa.
Yeah.
Wewe ni Mkristo kama nani? Umemfuata nani?
Mimi nimemfuata Yesu.
Kwa hivyo nataka kumaanisha Yesu alikuwa ni Mkristo.
Yesu haikuambiwa na haikuandikwa.
Haikuandikwa kwamba Yesu ni nani?
Ili hali Yesu ilitambulika, Yesu ni mwokozi wa kila mtu, yeah?
Kila kiumbe, si ni kweli?
Kila kiumbe.
Sawa sawa. Huyu Mwokozi, unajua Mwokozi ni mtu ambaye anaokoa watu, kuwatoa katika moto wa jahannam kuwapeleka katika uzima wa milele, si ni kweli?
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, huyu Bwana Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana dini?
Alikuwa na dini.
Je, dini ya Yesu ilikuwa ni dini gani?
Dini ya Yesu tukisoma pale alikuwa Mkristo.
Pale utanichanganya pale, unajua kuna kitabu cha Biblia kinaandikwa pale ama katika Qur'ani. Je, uko na aya pengine katika Biblia inasema Yesu alikuwa ni Mkristo? Unacheka.
Yesu ni Mkristo yani.
Yesu ni Mkristo, ndio nikauliza wewe uko na aya?
Yeah. Haya kwa sasa sina.
Kwa saizi hauna aya. Haitaki hasira baba, inataka maandiko tu. Unaona ndugu yangu, kwa hivyo wewe unasema hauna aya.
Ningependa msomee Mathayo 5.
Mathayo ngapi? Mathayo 5. Hiyo ndio inasema Yesu ni Mkristo.
Hapana. Hapana, ningependa msomee hapo.
Haya, msomee hapa Mathayo 5.
Tano ngapi ndugu?
Mathayo 5:5.
Mathayo 5:5.
Mathayo 5:5.
Mathayo 5:5. Usisahau tuko DAWAH Mitaani katika mji wa Nakuru.
Naomba ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Mkristo na wale wengine, una subscribe kwa hiyo channel yetu, una like hiyo channel yetu, na vile vile una share videos ili tuweze kupata viewers wengi wa kuangalia video zetu, na vile vile watu wengi waelimike na sisi pia tuelimike, maana jambo kama hili hatujaliweka kukashifu dini ya mtu ama kutukana dini ya mtu. Sisi ni Waislamu na tungependa kujua mengi kupitia kwa ndugu zetu wa Kristo. Twende mwalimu.
5:5 Mathayo anasema heri wenye upole, maana hao wataurithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao ndio watashibishwa.
Naam. Naam.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Sawa. Hiyo haya, tuendelee mbele.
Twende mbele. Twende mbele.
Mpaka wapi? Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi mtakaoshutumiwa. Mpaka wapi?
Kwa sawa.
Iko sawa?
Sawa.
Yeah.
Sasa ningependa nikufundishe. Mimi nimekuuliza kuhusiana na Bwana Yesu, sawa? Umeniambia Yesu wewe haujui kama alikuwa Mkristo ama
Mimi kwangu mimi najua Yesu ni mwana wa Mungu,
alitumwa na Mungu, si ni kweli?
alitumwa kama mkombozi.
Kama mkombozi. Sasa nataka tuangalie huyu mkombozi alitumwa akafuata dini gani, si sawa? Na sio maneno yangu mimi nazungumza, ni maneno ya kitabu cha Biblia na kitabu gani? Kitabu cha Qur'ani.
Yeah.
Kwanza Qur'ani inamtambua Yesu kama nani? Mwalimu nisomee Qur'ani 3:45. Qur'ani je, inamtambua Bwana Yesu? Maana wengine wanasemaga Waislamu ni wapinga Kristo. Je, Qur'ani inamtambua Yesu kama nini? Nani? Mwalimu nisomee.
45.
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Kumbukeni waliposema malaika, Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia, zaa ukazaa pasina kuingiliwa, na jina lake ni Masihi Isa mwana Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Ehe. Naam. Naam. Mhm. Za. Ehe. Mhm. Mhm. Unaona kitabu cha Qur'ani kinamheshimu nani?
Mungu
Inasema kinamheshimu Bwana Yesu. Qur'ani inasema malaika walimjia Mariamu, Mariamu akaambiwa, akabashiriwa kuhusiana na nani? Na Bwana Yesu. Na Qur'ani inasema huyu Bwana Yesu anaheshimiwa kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani hapa duniani na wapi? Huko mbinguni, si ni kweli?
najua. Yeah.
Hebu tuangalie kwa Biblia. Mwalimu nisomee katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 14:6 anasema, kwanza anasema haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Yohana 14:6.
14:6 anasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi 14:6 Yohana, soma angalia. Maandiko yanasema hivi
Naam.
14:6, nishafika 6, inasema Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Uko kando. Sawa. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia tunaambiwa Yesu ndiye njia, sawa, ukweli na uzima.
Na uzima
Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia kwa njia nani?
ya Yesu.
Ya Yesu, si ni kweli? Kwa hivyo ili mimi na yeye tupate uzima wa milele mpaka tufuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Kama Yesu alikuwa ni Muislamu, mimi na wewe tuwe dini gani?
Twende sasa swali, yeah.
Ndio naje hapo sasa, sijamalizia. Na kama Yesu alikuwa ni Mkristo, mimi na wewe tufuate dini gani?
Yote hiyo ndio uzima wa milele.
Tupate uzima wa nini? Si ni kweli?
Yeah.
Sasa tuangalie kwa mujibu wa vitabu. Je, Yesu alikuwa dini gani? Mwalimu nisomee katika kitabu cha Luka 3:11. 3:11 Luka. Tunaangalia njia ya Bwana Yesu ili nikuache na wewe pia uende kazini. Si kweli?
3:11 Luka inasema,
Inasemaje?
Yesu akajibu akasema, mwenye kanzu mbili ampe yule hana kanzu.
Yesu akajibu akasema, mwenye kanzu mbili. Unaona mafundisho ya Bwana Yesu. Yesu anasema mwenye kanzu ngapi?
2
Mbili, ampe yule hana nini?
1.
Sawa sawa. Unajua kanzu ni nini? Unajua kanzu ni nini?
Kanzu ni nini?
Unajua kanzu ni mavazi gani?
Ningeuliza juu kama ningesema, ningeelezea kanzu tunaitaga hii.
Hii ndio kanzu, hakuna kitu kingine inaitwa kanzu, si ni kweli?
Yeah.
Kwa hivyo Yesu anasema, mimi naona nani aliyevaa kanzu?
Yeah.
Si ni mimi ndio nimevaa kanzu. Kwa hivyo Yesu anasema nikiwa na kanzu ngapi?
2 1.
Nikupatie ngapi? Wewe uko nayo?
Sina.
Very good. Kwa hivyo leo nikikupatia kanzu ukivaa, watu watasema umekuwa dini gani?
Watu watanijaji, watasema nimetoka kwa Ukristo nimeenda kwa Uislamu.
Very good. Kwa hivyo ukiona mtu amevaa kanzu, ina maana huyo anakuwa dini gani?
Muislamu
Na Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili, umpatie yule hana nini?
anaimu.
Wewe hauna moja, nikupatie moja kama Bwana Yesu alivyosema. Uko tayari?
Siko tayari kaka.
Hauko tayari. Kwa hivyo leo unampinga nani?
Leo simpingi Kristo
Na kama unampenda Bwana Yesu inabidi uchukue nini?
kazi
Na ukivaa kanzu watu watasema umekuwa nani?
na kwa Muislamu.
Sawa, semaje umfuate Bwana Yesu wewe Muislamu?
Kumfuata Bwana Yesu si ati Uislamu.
Kwanza kabisa kumfuata Bwana Yesu si Uislamu.
Ni nini?
Kumfuata Bwana Yesu yani kunalingana na roho yako wewe mwenyewe. Hata unaweza enda pale kanisani pale, hata Biblia imeandikwa, sikumbuki ni kitabu gani hicho, imesema si walioniita Mungu Mungu tu watapata ufalme wa mbinguni, ila hata wengi watasamehe, utasamehewa kulingana na matendo yako.
Naam.
Je, wafanya venye Yesu mwenyewe anataka?
Sasa umeuliza vitu vizuri kabisa. Je, mimi nafanya kama vile Yesu anataka?
Yeah.
Na mimi nafanya kama venye Yesu anataka.
Yeah.
Unajua kwa nini? Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana kanzu, si ni kweli?
Kweli
Kama alikuwa akipeana kanzu, ina maana Yesu alikuwa akivaa mavazi gani?
haikuambiwa na haikuandikwa.
Amesema mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Hana kanzu.
Wewe unaweza amrisha watu kufanya kitu ambacho wewe ukifanya, na wewe ni nabii wa Mungu.
Hapana.
Kwa hivyo ina maana kama waliamrisha watu wavae kanzu, ina maana Yesu alikuwa akivaa nini?
Kanzu.
Kama alikuwa akivaa kanzu, mimi na wewe tumeambia tupeane kanzu, sawa? Mimi niko na kanzu, wewe hauna. Wasemaje tumfuate Bwana Yesu nikupe kanzu?
Bwana Yesu kumfuata si kwa dini kaka.
Ni kwa nini?
Bwana Yesu kumfuata yani niwe na roho yako wewe mwenyewe.
Kweli mimi nimevaa kanzu, sinamfuata Yesu, si niko na roho?
Mwambie, sikiza nikwambie, kuvaa kanzu si kumaanisha ati wewe ni mwokovu zaidi kuliko wengine.
Mimi hata sijasema wewe ni mwokovu wewe.
Sikiza, yani Bwana Yesu adai hiyo kanzu, hataki kanzu ya mavazi, anataka kanzu ya roho.
Anataka kanzu gani? Anataka kanzu ya roho. Je, uko na hiyo andiko inasema hivyo?
Kwa andiko kwa saizi sina.
Hauna hiyo andiko. Hebu nimsalimie ndugu yangu. Ndugu unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Ngema.
Ngema nani?
Eh?
Ngema nani?
Ngema Mashari.
Mashari yako hana hatia.
Kwa hivyo.
Mola wako.
Kwa hivyo.
Job inaendeleaje?
Jabi si mzuri na si mbaya iko.
Si mzuri na si mbaya.
Eh.
Nakwambia kwa Mungu, Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Ah, kabisa.
Kabisa ama amen.
Amen.
Asante sana. Sasa wewe dini yako ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na sio kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
SK.
ACK. Wewe ni wa ACK, sawa? ACK Anglican Church of Kenya, si ndio? Ah, very good. Sasa kuna swali pengine ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali, labda muniuliza.
Oh, uko tayari tukuulize swali? Wewe ni Mkristo kama nani?
Ni kama dini zingine tu.
Wewe ni Mkristo kama dini zingine. Nikikuuliza hivyo ina maana nauliza wewe unafuata Ukristo kupitia mtume gani? Yesu, Muhammad, Ibrahimu, unaweza nisaidia?
Yesu.
Yesu. Sasa huyu mwalimu kuna kitu anataka kukwambia. Ustadh Abubakar, hebu njoo umwambie. Anasema anafuata Ukristo kama Yesu.
Yes, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale wanaotazama tunasema amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Ndugu, umesema unaitwa nani?
Naitwa Ngema.
Ngema. Sasa Ngema, kwamba umesema wewe ni Mkristo, sio? Umesema kanisa gani?
SK Anglican.
ACK. ACK maana yake African Church of Kenya.
Anglican Church.
Anglican Church of Kenya. Wewe ni Mwanglikana?
Mimi ni Mwanglikana.
Asante. Je, juzi tumeona Bishop Robinson wa kanisa la Anglican akifungisha ndoa ya jinsia moja, wanaume wakaoana kwa kanisa. Je, wewe unaunga mkono kama Mwanglikana?
Wanaume kuoana mwanaume kwa mwanaume? Hapana.
Lakini sasa unaona kwamba nini Bishop wenu wa Anglican aliwezesha ndoa ya jinsia moja kwenye kanisa.
Yaani makosa.
Ni makosa kabisa. Ndio kitabu cha Biblia inasema hivyo. Hebu
Sema tu kama wanafaa wanauliwa, wamwage damu yao
unaonekana hapo.
Sawa.
Sasa angalia. Sasa angalia maandiko yanavyozungumza, maandiko yanavyosema, tuweze kuangalia 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu anasema tujifundishe kwa nani?
kwa unyenyekevu wa moyo.
Kwake, tujifundishe kwake, si ni kweli? Kama Yesu alikwenda kanisani, mimi na wewe twende wapi?
Kanisani bado.
Na kwa mfano kama alikwenda msikitini tutafanyaje?
Twende sote.
4:16, 4:14 hadi 16 Luka.
4:14 hadi 16 kitabu cha Luka. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikienea katika nchi zote za kando kando, na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Tunaona Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya, akizunguka Galilaya, katika Galilaya yote akihubiri habari za Mungu katika nyumba inaitwa sinagogi. Sijui kama umeona.
Na ndio.
Asante. Wewe unavyofahamu kama Mwanglikana, je, sinagogi nini?
Sinagogi. Sinagogi ni pale watu wanaenda kutafuta mahubiri na kuomba Mwenyezi Mungu.
Pale mbele pale kwa altari, sio? Au kwa madhabahu.
Sasa mimi na wewe na Biblia, nani anaweza kuwa ukweli? Anaweza kuwa mkweli?
Biblia.
Biblia tuweke huru, si ni kweli? Ukurasa hebu msomee hapo.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Na Yesu kabila yake alikuwa Myahudi, si kweli? Akaingia katika nyumba inaitwa msikiti, kweli si kweli?
Ndio.
Wewe unavyofahamu Wakenya wakiingia kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Kiislamu.
Kwa hivyo ni kumaanisha mwalimu wetu Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu, na wewe itabidi uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Kuanzia sasa hivi.
Kuanzia sasa hivi. Kwa Muislamu si jambo ngumu. Si lazima nikuingize kwenye maji. Nikurudia maneno machache nyuma yangu. Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismi lahi rahman rahim ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Tayari ushakuwa Muislamu kwa hiyo maneno machache. Kuna mambo mazito hapo.
Hapana.
Sasa katika utarudi kusema na kwa moyo
Kuna kile na moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Mungu wa pekee, Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wake.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Mungu wa pekee, Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wake. Sasa tayari ushakuwa Muislamu. Katika majina ya Kiislamu unapenda jina gani? Kwa maana katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, kuna Ali, kuna Hassan, kuna Ibrahim, kuna Yusufu, kuna Muhammad, kuna Ramadhan. Wewe unapenda jina gani?
Hata Ramadhan.
Ramadhan, mashaallah. Karibu sana katika Uislamu, na tutaonana, tupitie pale msikiti tukupatie maelekezo zaidi na vitabu uweze kupata nyingi za kuendelea kusoma. Karibu sana ndugu yangu Muhammad Ramadhan katika Uislamu. Uislamu ni dini ya watu wote, si Uislamu si dini ya makabila. Kwa mfano Wakorino Wakikuyu peke yao, Legio Maria Wajaluo peke yao, ADC Waluo peke yao. Unaona, katika Uislamu hakuna hiyo. Sawa ndugu yangu, jambo ndio.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani? Salamu za Mungu tu ndugu yangu. Wewe unakimbia. Basi salimia salimia kidogo, acha nimsalimie na ndugu yangu kidogo hapa pia. Sisi ni binadamu na tukosane. Ndugu yangu jambo.
Sijambo.
Ndio, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa John.
John. John kwa Kiarabu tunamuita Yahya. Yohana Mbatizaji kwa Kiarabu anaitwa Yahya, yani John manake. Ndio bwana John, unasema kwamba wewe unashiriki na kanisa gani?
Yes.
Naam.
Mimi ni Mkristo.
Karibu sana katika Uislamu.
Si.
Kwa nini?
Mimi nafuata dini yangu.
Una swali yote ungependa kuniuliza kama Muislamu? Mimi Mkristo Muislamu. Unasemaje?
Yesu ni Kristo.
Sogea kidogo. Kamera tuonyeshe nini? Umesema wewe ni Mkristo kanisa gani? KAG. KAG kwa urefu maana yake nini? KAG, Kenya Assemblies of God. Kweli? Kwa hivyo KAG kwa Kenya peke yake. Ukienda Tanzania utaabudu Mungu na wewe kanisani kwa Kenya peke yake.
Kanisa si tunaenda kanisa tunaenda
Mungu alitumia Mungu aliyetumia ni Mungu wangapi? Wako wangapi?
Mungu Baba, Mwana na Mungu Baba.
Asante. Hebu kitabu cha Biblia kidogo. Basi ndugu yangu anasema ya kwamba kuna Mungu watatu, kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hebu je, 17:3 Yohana.
17:3 Yohana inasema 17 mstari wa 3 Yohana Mtakatifu. Na uzima wa milele ndio huu. Wacha nifungue 17:3 nimuoneshe. Na nisije na imani.
Kama bwana mzito
Haya, 17:3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujua wewe Mungu wa pekee. Ukisema pekee kuna mwingine? Sasa Mungu anasema yeye ni wa pekee na Yesu aliumbwa na Mungu. Sasa unakubali
Yesu aliumbwa na Mungu.
Mwanawe wa pekee. Ukisema Yesu ni mwanawe wa pekee, kumaanisha Mungu hana wana wengine.
Sisi wote ni wana wa Mungu, lakini yeye Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu kiuzazi.
Alizaliwa kwa miujiza.
Hata mimi nakubali sasa Yesu alizaliwa kwa miujiza. Ukisoma Qur'an sura ya 19, Yesu alizaliwa kwa miujiza. Unaona? Lakini si kwamba alizaliwa kwa miujiza na kwa mtoto wa Mungu. Hapana, Mungu azai.
Na hiyo kitabu inasema for God so loved the world that he gave his only begotten Son. His only begotten Son. Hiyo inasemaje?
Begotten maana yake nini?
Huyo ni mwanaye wa pekee.
Hebu nikuulize, Kiingereza sikifahamu zaidi, lakini begotten maana yake nini?
Huyo ni mwanaye, yani mwana yake.
Mimi nakubali maana ya begotten. Maana begotten.
Basi ni akamtoa mwanaye wa pekee.
Begotten si kumtoa.
Akamtoa mwanaye wa pekee ili yoyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Akamtoa mwanawe. Ndio mimi nakuuliza. Kwa hivyo Mungu ana mtoto, si kweli?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante. Mama Yesu anaitwaje?
Maria.
Mariam. Baba yake
Baba yake ni baba mlezi, manake alikuwa
si mlezi, huyo alimzaa, sasa huyo alimzaa. Huyo alimzaa.
Yesu alizaliwa kwa neno.
Si Mungu alimzaa.
Ni Mungu alimzaa kwa neno.
Sasa si ndio unasema hivi, kama Mungu alimzaa, mwite Mungu Baba, mwite
Alimtuma malaika Gabriel akasema
Very good.
na atazaa.
Sasa hebu sikia Qur'an inavyosema.
Na atazaa mtoto naye ataitwa Yesu.
Oka
Saidi.
oka oka haria oka oka oka. Sawa.
Ndugu yetu anasema kwamba
3:45. Qur'ani 3:45. 3:45. Inasema hivi: kumbukeni waliposema malaika, e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Maandiko yameelezea katika kitabu cha Qur'ani, Mungu amemuumba Yesu kutokana na nini? Kwa neno. Kwa hivyo Mungu anafanya anapopenda. Alitaka Mariamu apate mimba, akasema Mariamu pata mimba. Mariamu akapata mimba bila kuguswa na mwanaume yeyote, kutokana na neno la nani? Neno la Mungu. Sisi, lakini Mungu hazai. Mungu kazi yake ni kuumba, anaumba anapopenda. Mungu ameumba wanadamu katika jinsia nne. Jinsia ya kwanza alimuumba Adam kutokana na udongo, akafinyanga Adam. Baadaye alipomwona Adamu ameketi katika shamba la Edeni akiwa mpweke, akarudi akatoa ubavu wake mmoja akaumba mwanamke. Kweli si kweli? Mwanadamu wa tatu, jinsia tatu ni Yesu. Alizaliwa pasina nguvu za mwanamume, lakini akawa ni mwanadamu kamili, anakula na kunywa, akaishi kama wanadamu wengine. Unaona? Mwanadamu wa jinsia nne ni sisi na mimi na nyinyi, tumezaliwa kwa uwezo wa kweli. Sasa Mungu alipotaka Mariamu azae, haikuwa kazi kubwa, alisema tu Mariamu pata mimba. Mariamu akapata mimba. Mariamu, Mungu hakuhusika katika mambo yote mengine, kuwa na Mariamu katika njia ambayo kwamba tumekuwa sisi kama wanadamu.
Kile turenda ku prove no mahunjio ni kuu.
Si kweli? Saidi, mhadhara pili nitaleta tena. Unaona bana? Kwa hivyo inshallah wacha tuendelee, tunazidi kuendelea, tunazidi kuwapa neno ambayo kwamba
Mbona Qur'ani imeandikwa na Kiarabu, mbona ina
Qur'ani imeandikwa na Kiarabu sababu ili yale maneno sahihi ama yale maneno ambayo kwamba yalishuka nayo yasipotee. Leo kwa mfano Biblia ama kitabu cha Taurati ilishuka kwa lugha gani? Achana Bible, Taurati. Taurati alipewa Musa, ni sheria. Musa alikuwa kabila gani? Asante. Daudi alikuwa
Daudi alikuwa tu Mwisraeli.
Yesu naye.
Yesu alikuwa Mwisraeli.
Sasa Yesu, Mungu alipokuwa anamshukishia Yesu ufunuo, alimshukishia na Kiswahili. Hii Biblia tunasoma ya Kiswahili ni translation, ni tafsiri ya kutoka katika lugha ya Kiungu. Ushanipata? Na sasa ili Biblia imepotea mambo mengi sana kwa sababu yale original yake hakuna sasa hivi. Na wakitaka kujua ukweli wa mambo tunakimbia kwa Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza yote imetokana na tafsiri katika lugha ambayo kwamba unaona ndio sisi Waislamu Qur'ani imetoka katika lugha ya Kiarabu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema katika Zakaria 14:9, sasa Biblia tunapata kwamba angalia hapa,
Zekaria ngapi mwalimu?
Zekaria 14:9.
Zekaria 14:9. Inasema naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote, siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Hii inatabiri habari za siku hiyo, zinasema siku hiyo Bwana atakuwa mmoja, yaani Mungu atakuwa mmoja na jina lake atakuwa ngapi? Moja. Unaona? Sasa jina la Mungu likiwa moja, Mungu anasemaje? Endelea.
Nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba.
Nchi yote itageuzwa kuwa kama wapi? Biblia imesema Araba ni katika moja wapo katika nchi za Kiarabu. Unaona? Na unaona Waarabu sisi sote tunatumia lugha moja katika ibada. Kwa mfano mimi hapa mimi Mkalenjin kwa mfano, nimetoka hapa Nakuru, nimeenda India ama nimeenda Europe, unaona? Nikifika India ama Europe nitaabudu kutokana na tunazungumza lugha ngapi? Kwa mfano mimi niko hapa nikaenda India na mimi ni Muislamu, naweza kushiriki katika ibada kule kwa sababu tunazungumza lugha ngapi? Kiarabu, tunazungumza Kiarabu sisi Waislamu wote, lakini kwa mfano unazungumza Kikuyu hapa, si ndio? Ukifika India utazungumza Kikuyu. Kwa hivyo ibada yako itakuwa imeishia hapa Kenya, kwa maana huko India, kwa maana kule India wanazungumza lugha gani? Ndio sisi Waislamu nchi yote inageuzwa kuwa kama Araba, wanapata
Mbona tunasoma Qur'an kutoka nyuma?
mkono kushoto, mkono kulia. Sasa hivi kidogo
Naam, kwa nini tunasoma Qur'ani kupitia mkono wa kushoto wa kulia ukienda mkono wa kushoto? Hivyo ndio Qur'ani imeteremshwa, maana kila kitu kizuri huanzia kwa mkono gani? Wewe unakulaga na mkono gani? Right hand, si kweli? Na ni mkono gani inafanyaga shughuli sana, ya right ama ya left? Very good. Ndio maana Qur'ani ikaandikwa kupitia mkono wa kulia kwenda mkono gani? Wa kushoto. Maana kila kitu kizuri kinaanza kwa mkono wa kulia ikienda mkono wa kushoto. Unaelewa? Ndugu, unaitwa nani? Hebu nikumbushe, mimi sikusikia jina. John nani? John Gachanja. Gachanja kwa wana hata. Utie nao uru. Mtigo. Leo uko job huko ama? Uko job ama umekuja ziara? Sasa Bwana John, sisi hapa leo tuna mwalimu kama alivyokuelezea, tunafundisha watu kuhusiana na Uislamu. Ushaisomea kitabu cha Qur'an? Hujaisomewa? Mimi leo nataka nikusomea aya moja. Siwe ni Mkristo. Hebu mwalimu nisaidie na Qur'an. Nisaidie na Qur'an. Nataka nikusomea aya moja tu hapa katika Qur'an. Nataka tuwe pamoja, si kweli? Tunasaidiana tu kweli. Wacha nikusomee, nikwambie vile inasema. Mwalimu akimaliza kusoma kama tunasaidiana. Hapa katika Qur'ani inasema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Umeona? Kumbe Qur'ani inasema Mkristo ni rafiki ya nani? Ya Muislamu. Kwa hivyo ukiona Muislamu unajua ni nani kwako? Ni rafiki, si ni kweli? Na kweli rafiki ya mtu, unaweza kuona rafiki yako akiwa anapotea ukafurahia. Si ni mbaya sana, utajaribu kumuokoa, si ni kweli? Sasa mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo, si ni kweli? Na hebu wewe si ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Hebu ningependa kidogo tu nifundishe kuhusiana na dini yako ya Kikristo. Ukristo ulianza wapi? Nani kaanzisha Ukristo? Na kupatia dakika moja tu niambie, unisaidie.
Kristo ulianzishwa na Kristo.
Ukristo ulianzishwa na Kristo mwenyewe. Je, pengine uko na aya katika kitabu cha Biblia inatufundisha kwamba Ukristo ulianzishwa na Kristo mwenyewe? Unisaidie. Kwa saa hii hauna. Hebu tumwangalie Bwana Yesu anasema nini. Hebu mwalimu nishikie hapa. Nishikie hii kidogo. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 22 mstari wa 9, Mathayo 22:9. Mathayo mtakatifu 22 aya yake ya 9 kama sijakosea. 9. Mwalimu, ile aya inasema mmepotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
22 28 29.
22 28. 29. Inasema katika kitabu cha Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Unaona? Kumbe Yesu anasema kuna watu ambao wanapotea kwa kuwa hawajui nini? Maandiko ya Mwenyezi Mungu. Mimi sijasema wewe ni mmoja wao. Ni ile tu nimekuuliza aya, wapi Ukristo umeanza ukawa hauna. Sasa wasaonaje leo nikufundishe maneno ya Yesu katika kitabu cha Biblia? Maneno kidogo tu, uko tayari? Uko tayari? Nikisoma katika kitabu cha Yohana, Yohana 14:6, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila apitie njia yangu, sawa?
Eh.
Kwa hivyo ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Na sasa ili tumfuate Bwana Yesu, wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Hebu tuangalie Yesu alikuwa akifanya ibada zake katika nyumba inaitwaje, si ni kweli?
Eh.
Ukisoma katika kitabu cha Luka, nataka leo uwe mtu wa kunishikia maiki kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Luka, Luka kitabu cha Luka 4:16, akaenda Nazareti, huyu ni Bwana Yesu, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Unaelewa? Kwa hivyo ina maana Bwana Yesu desturi yake siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Mimi unajua nini maana ya desturi?
Desturi ni kama tabia, yani mazoea.
Desturi ni tabia. Kwa hivyo mazoea ya Bwana Yesu ilikuwa ni kuingia katika nyumba inaitwa sinagogi, si ni kweli? Mimi nasema sinagogi pengine ni gari ya moshi, wewe na unasema sinagogi ni nini?
Sinagogi ni kanisa.
Sinagogi ni kanisa. Tumia mic.
Sinagogi ni kanisa.
Sinagogi ni nini? Ni kanisa. Very good. Wewe na mimi na Biblia, nani mkweli? Nani anaweza kusema ukweli?
Ni Biblia,
Ni Biblia. Very good. Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
wa Roho wa Mungu
Very good. Roho wa Mungu anaweza kudanganya?
hawezi danganya.
Hebu tuangalie nini maana ya sinagogi katika maelezo ya maneno magumu katika kitabu cha Biblia. Hebu nisomee mwenyewe, tumia tu mic. Sinagogi.
Sinagogi.
Ndio hii nimeunderline
Msikiti wa Wayahudi.
kwa Wayahudi. Very good. Kwa hivyo sinagogi maana yake ni msikiti wa kina nani? Wayahudi, si ni kweli? Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Na kuwa Muislamu.
Myahudi akiingia kanisani
Myahudi akiingia kanisani
si anakuwa Mkristo?
Mkristo.
Ni kama vile Mkikuyu kama mimi ama kama wewe, tukiingia kanisani tunakuwa dini gani?
Mkristo.
Very good. Na Mkikuyu kama mimi ama kama wewe, tukiingia msikitini tunakuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Yesu alikuwa ni Myahudi na desturi yake ilikuwa ni kuingia katika sinagogi, si ni kweli?
Sinagogi.
Na sinagogi maana yake tumeona ni msikiti maana yake. Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu, hawezi kutudanganya, si ni kweli?
Ni kweli.
Yesu ni Myahudi, akiingia kanisani anakuwa dini gani? Yesu ni Myahudi, akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Very good. Yesu ni Myahudi, akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Na Yesu tumeona katika maandiko ya Biblia, Yesu alikuwa akiingia wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Muislamu.
Wasemaje umfuate Bwana Yesu upate uzima wa milele, uwe Muislamu. Tena Uislamu ni dini ya raha. Mwalimu nisaidie Qur'ani. Uislamu ni dini ya raha. Hebu angalia Mungu anasema nini katika Qur'ani. Mwalimu njoo nisomee, alafu nikuachie mic inshallah. Nisomee Qur'ani mbili, Qur'ani mbili, Qur'ani 2:138. Qur'ani 2:138. Hii kazi huwezi peke yako Sheikh Abubakar, mpaka watu wasaidiane. Kweli ama urongo Sheikh?
Kweli kabisa.
Hiyo haitaki mtu peke yake mpaka tusaidiane. Qur'ani 2:138.
Qur'an 2:138 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? 138.
Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Unaona Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la nani?
Mwenyezi Mungu aliyetupamba.
La Mwenyezi Mungu alilotupamba. Kwa hivyo Uislamu ni pambo la nani?
Na Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu anaweza kupamba kitu kibaya? Anapamba kitu kizuri.
Kizuri.
Aendelea mwalimu.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba. Kweli na nyinyi Waislamu.
Qur'ani inasema kuweni na nyinyi kina nani?
Waislamu.
Waislamu. Waislamu kama nani? Tumekuta katika Biblia Yesu alikuwa nani?
Onekana.
Alikuwa Myahudi.
Akaingia katika msikiti, si ni kweli?
Yeah.
Akakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo inatakana Qur'an inatuambia tuwe kina nani?
Tuwe Waislamu
Kama nani?
kama Yesu.
Wasemaji wewe Muislamu kama Yesu?
Si leo.
Vile umeenda. Aya, asante sana kwa muda wako. Dada, habari gani? Amko naye? Aya, asante sana. Kwa hivyo leo tukiwa katika DAWAH Mitaani, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajaribu kufikisha kwa uwezo wetu. Usisahau ndugu yangu Muislam kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Wallahi ukisubscribe, ukilike video zetu, hii ni sadaka jaria. Haya maneno tunafundisha ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akisilimu, mtu akifikiwa na Uislamu ni sawa sana umefikiwa na nini? Na Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaombeni inshallah kwa roho nyepesi kabisa, kwa roho mzuri kabisa, msisahau kusubscribe katika hii channel yetu. Karibu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani alikuwa na swali? Huyu mwenye kofia? Aya, huyu hapa. Ndugu, habari gani? Ulikuwa unasema kuna maswali.
Nimekuja sasa.
Oh, nilikuwa nauliza hii.
Kwanza wewe jina lako ni nani?
Naitwa Duncan.
Mimi ni Saidi, mimi ni Muislamu. Wewe?
Mimi ni Mkristo damu
Mkristo damu ama kamili?
kamili.
Kamili kabisa.
Mkristo ndani kabisa. Mimi niko ndani.
Haya, hebu niulize, uliza swali lako.
Mimi sina swali, nilikuwa nashangaa mnafanya nini pale.
Oh, ulikuwa unashangaa tunafanya nini? Mwalimu alikuwa anashangaa tunafanya nini, na tusifunge kazi. Anashangaa tunafanya nini?
Pia mnaapisha wengine wakuwe Waislamu.
Asikuwaapisha, ni kuwasilimisha.
Ni kuwasilimisha.
Hatuwaapishi mtu, ile ni unasilimisha. Kama vile nyinyi mtu akiokoka mnamtumbukiza ndani ya akiwa ni mzee kabisa na hizi baridi za huku na Nakuru, ukitumbukiza mzee ndani ya maji anafanya nini?
Maji.
Bwana unacheka.
Hiyo usinitoe maneno kwa mdomo.
Mimi nasema tunauliza. Sawa, tusiende huko.
Maneno kwa mdomo.
So umeuliza swali, nyinyi nini mnafanya? Nataka nikuoneshe kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani kwanza, alafu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Sisi Qur'ani inatuambia tusemezane na wale watu waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Wakristo. Na nadhani wewe ni Mkristo, si ni kweli? Kwa hivyo Qur'ani imeturuhusu ama inatulazimu sisi tuzungumze na kina nani? Tufundishane na ndugu zetu wa Kristo. Sawa sawa.
Naam.
Na pia ukisoma katika kitabu cha Biblia Isaya 1:18, Mungu anasema haya, njooni tusemezane. Asema nani? Asema Bwana. Sawa.
Bwana.
Kwa hivyo haya ni maneno tu ya kuzungumza. Ukiendelea na aya ya Isaya anasema ikiwa mtasemezana maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu atawasamehea madhambi yenu. Si ni kweli? Katika kitabu cha Isaya. Sasa mambo yetu ni kuzungumza maneno ya Mungu na kufundisha Uislamu kidogo, na wewe pia unanifundisha Ukristo, si ni kweli? Sasa mimi ni Muislamu, wewe umesema wewe ni Mkristo, si ni kweli? Na Qur'ani inasema ukisoma Qur'ani 5:82, Qur'ani inasema na utawaona walio karibu na urafiki kwa Uislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Na wewe nimekuuliza dini yako, kaniambia wewe ni Mkristo. So rafiki ya Muislamu ni nani? Na rafiki ya Mkristo ni nani? Very good. Je, unaweza furahia ukiona rafiki yako akipotea? Hauwezi taka, hata mimi siwezi taka, si unaona? Sasa ndio tukajitokeza, tunasikiaga Wakristo kila siku Jumapili, Jumamosi, mko na bidii sana na kuimbaimba na hata si kuimba, kueneza Injili, si ni kweli? Sasa leo nikaja na nataka unifundishe huu Ukristo nani alianzisha, na kwa mujibu wa maandiko, sitaki maneno, kwa mujibu wa maandiko Ukristo ulitoka wapi, ulianza wapi, nani kaanzisha Ukristo? Sijui kama uko nayo.
Mimi sijui kuquote Biblia, lakini mimi naelewa Biblia mimi. Kristo, jina Kristo, Mkristo ni kutoka kwa jina Kristo. Kristo ni nani? Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu sasa unamjua ni Yesu.
Kulingana na wewe sasa.
Kulingana na mimi. Na si kulingana na mimi, bado kusikia huku ndani kwa hii Biblia, Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa umenipeleka kwa Yesu mwana wa Mungu, huko tutaenda. Hapa kwa Ukristo ndio nilikuwa nataka sana.
Kristo, si nimekuambia Kristo ni mwana wa Mungu ndo Yesu.
Ndio akaanzisha Ukristo. Je, uko na aya?
Sijui kuquote Biblia.
Wacha nikusomee aya moja, hebu nishikie kitabu kidogo nikusomee. Unajibu, nakupatia dakika moja tu. Mwalimu, hebu njoo nisomee katika kitabu cha Mathayo 22:29.
Hii ni Biblia.
Hiyo ni Biblia 22:29. Mathayo mtakatifu.
22:29 Mathayo pia pasta sogea karibu, anasema hivi 22:29 ni kitabu cha Mathayo.
Tusongea karibu pale.
Naona kidole kinanyoshwa pale. Yesu akajibu akawaambia, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Very good. Unaona Bwana Yesu vile anasema watu wengi wanapotea kwa kuwa hawajui nini.
Maandiko.
Na wewe nimekuuliza Ukristo ulianza wapi, umetoka wapi? Umeniambia hauna nini?
Sijui kuquote Biblia.
Na Biblia si ndio maandiko? Kwa hivyo ina maana unapotea kwa kuwa hujui nini.
Na maandiko. Hiyo nakubaliana.
Sasa naona kuna unakubaliana na mimi?
Hiyo sijui maandiko sana, lakini kijuujuu naifahamu.
Haya, asante sana. Kwa vile naona kuna kiongozi hapa na unajua viongozi lazima tuwapatie heshima yao. Hebu tujue kwanza anaitwa nani? Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Raymond.
Raymond. Pengine wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana Mkristo, na usione kwa ubaya. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo, ninaenda Repentance and Holiness.
Hiyo ndio kanisa yako. Very good. Nadhani kuna Mkristo hapa mfuasi wako, naweza sema ni mfuasi wako. Ni pastor?
Okay, mi tu ni mwinjilisti.
Ni mwinjilisti. Asante, tumeshukuru sana leo kupata mwinjilisti. Mwalimu, hebu shikilia hapa kidogo. Sasa nimeuliza huyu ndugu yangu hapa swali, nikamuuliza yeye ni Mkristo kama nani? Sawa? Akaniambia yeye ni Mkristo kama Yesu. Nikataka aniprovie Kwa maandiko wapi Ukristo, yani Ukristo umeanza wapi kulingana na kitabu cha Biblia, nani kaanzisha Ukristo? Ndio tulikuwa na yeye. Sawa sawa. So wewe ukaja ukasema je, nijibu hilo swali. Sasa naomba unijibu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, nani kaanzisha Ukristo? Haya, kazi kwako.
Ukristo inaitwa kwa kizungu wanaita Christianity. Christianity ni wale watu ambao walifuata matendo ya Yesu Kristo. Ukristo haikukuwa ni dini, ilikuwa ni wale watu ambao walifuata matendo. Ndio wakaitwa Wakristo kwa sababu walifuata matendo ya Kristo.
Sawa, mwinjilisti, umenijibu vizuri kabisa. Nataka tu niambie tena vile umesema. Umesema Ukristo sio nini?
Sio dini.
Kwa hivyo mtu yote akisema yeye ni Mkristo ina maana hana nini?
Yeye ni yule mtu ambaye anafuata matendo ya Kristo, hana dini.
Lakini hana nini? Very good. Na mtu ambaye hana dini anaitwaje?
Mtu ambaye hana dini hiyo sijajua, lakini najua wale watu ni Wakristo, Christianity.
Mtu ambaye hana dini mimi najua anaitwa pagan kwa Kizungu, kwa Kiswahili anaitwa kafiri, si ni kweli? Mtu ambaye hana dini.
Okay, sasa huyo mkafiri ni mtu mwenye amini kitu yoyote kuhusu Mungu.
Okay, haamini kitu yoyote, ina maana hana dini. So umenijibu vizuri kwanza ya kwamba Mkristo hana dini. Sasa niko na mwalimu wangu alikuwaga huko, sawa, anaitwa Abubakar Koech Arap Tingisa. Ningeomba akusalimie kidogo, maana naona yeye ndio mwalimu mkuu hapa na naona wewe ni mwalimu mkuu pia katika upande wa Kikristo. Wacha nikuitie mwalimu wangu mkuu. Karibu mwalimu.
Naam, bwana mwinjilisti, amani ya Mungu iwe nawe.
Iwe pia na
Ubarikiwe. Nafurahia kwa ushujaa wako kuweza kusogea katika kamera yetu ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Umeniambia kwamba kwanza umethibitisha kwamba Ukristo sio dini, Ukristo ni wale wanaomfuata Kristo, si kweli?
wanaofuata matendo ya Kristo.
Na je, hii matendo ya Kristo ama hii jina Ukristo ulianza baada ya Yesu akiwa duniani ama baada ya Yesu kupaa mbinguni?
Ukristo ilikuja baada ya Yesu kupaa mbinguni.
Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu hajui Ukristo, sio?
Yesu hajui Ukristo. Alisema kwamba wowote ambaye anaamini kwake atatenda yale ambayo alikuwa anatenda. Sasa wale wenye ambao wanaamini kwake watatenda yale ambayo alikuwa anatenda, na kutenda ile matendo yake ndio kitu ambao huwa tunaangalia.
Okay. Sasa umenifurahisha sana bwana mwinjilisti, na mimi nimefurahi sana kwa maana mko wazi kabisa, na maneno ya Mungu mara nyingi inahitaji mtu kuwa wazi, sio kuficha ficha. Sasa bwana mwinjilisti, ni kwamba wewe unamtambua Yesu kama Mungu au mwana wa Mungu au mtumishi wa Mungu?
Okay, ukisoma katika kitabu cha Wakolosai,
Tutasoma pia
ukisoma kitabu cha Colossians chapter 1 verse 15. Sijui kama utasoma
Wakolosai, nakusomea Kolosai 10. Kolosai ngapi umesema?
Wakolosai 1:15.
Kolosai 1 mstari wa 15 anasema hivi: naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika nchi na vilivyomo juu ya nchi na vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni sasa hapo inamaanishaje bwana mchungaji wangu?
Sasa hapa Wakolosai inamaanisha kwamba Yesu ni Mungu. Hata sasa Kolosai asemi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, anasema ya kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu amesema ya kwamba yeye ndio muumbaji, yeye ndio muumba wa kwanza, which means hakuumbwa. Kwa hivyo anamaanisha kwamba yeye ni Mungu kwa sababu amesema yeye ndiye ameumba mbinguni, yeye ndiye ameumba ulimwengu, na yeye ndiye ameumba kila kitu, na kila kitu zimeumbwa kwa sababu yake na kwa sababu ya yeye. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Sasa tukisema tena ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, huenda ni kama hapo kuna taswishi kidogo.
Asante sana. Kwa hivyo wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu wanatupa tashwishi, sio?
Wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, ni Yesu sasa alikuja, Mungu alikuja kama dhabihu. Mungu ametoka juu mbinguni akakuja akavaa mwili ya binadamu na akakuja akatoa sacrifice, akajichinja ya kwamba damu yake iweze kuosha dhambi ya binadamu.
Akajichinja, sio? Hebu niambie, wakati Mtu amejiua, maana yake tunasema amefanyaje?
Amecommit suicide.
Kwa hivyo pia Yesu alicommit nini?
Yesu sio hivyo. Yesu Kristo amekuja, unaona? Wanasema kwamba
Songeni hivi abu.
ukisoma kitabu cha John 3, Yohana 3:16,
16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili kila mwaminiye asifanyaje?
akamtoa mwanawe asipotee.
Sasa nani
Lakini tukiangalia kwa mila ya Waisraeli, wanasema kwamba mwana wako ni wewe. Kama wewe ni mwana wa mtu, inamaanisha wewe uko na ile kila kitu yake. Na ndio maana unaona sasa Yesu Kristo alikuja. Wakati alikuwa anasema yeye ni mwana wa Mungu, watu wengi sana walikataa kuamini kwa sababu ya kimila ya Israeli.
sasa kidogo mimi nitakuelewa kwa maana unanichanganya bwana mwinjilisti. Umeniambia mtu akisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu tayari anakuwa amekosea, kwa maana Yesu mwenyewe ni Mungu. Ndio ulivyosema.
Kwa Colossians sasa imetufunulia kabisa. Imesema kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
Na kwamba Yesu nani? Na Yesu ndiye amekuumba wewe.
Amesema Yesu ndiye ameumba kila kitu.
Swali fupi tu, Yesu amekuumba wewe.
Okay, mimi nimeumbwa na utatu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Genesis, wakati Mungu anaumba binadamu, anasema ya kwamba na tuumbe binadamu kwa mfano wetu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa Mungu anakuja,
Umesema Mungu ni wangapi?
Mungu amekuja kwa mfano, amekuja mara tatu. Amekuja Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Sasa Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ndio sasa wanaumba binadamu.
Wera
Sasa ngoja kidogo, mimi ningependa kidogo tusome kitabu kimoja hapa. Inaitwa kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza 2:5. Hebu nifungulie hapa kitabu kimoja.
Timotheo 2:5 shikilia.
Timotheo 2:5.
Timotheo 2 mstari wake wa 5. Inasema hivi mwalimu.
Alafu tuweze kuendelea mbele na ndugu yangu.
Timotheo 2:5 mwalimu, nafika tu sahihi. 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni mmoja.
Utaniangalilia tu ukiona nini aka kadudu unafungua
Mwanadamu nani?
Mwanadamu ni mwanadamu, lakini Mungu
tunakapeleka hivi. Sawa?
Ngoja kidogo.
Tafadhali tu kidogo.
Rudia tena maandiko, hajasikia hapo.
Kwa sababu Mungu ni mmoja, wacha nimuoneshe kabisa.
Muoneshe.
Timotheo wa kwanza 2:5, 2 mstari wa 5, inasema hivi: kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Semaje? Mwanadamu nani?
Kristo Yesu.
Kumbe Yesu Kristo ni nani?
Yesu Kristo si mwanadamu, anampatanisha, amesema aje?
Maandiko. Hebu rudia tena, rudia sikie.
Aya, tutarudi kwa scripture.
Rudia sikie, rudia sikie. Rudia sikie, rudia sikie.
Na mimi nikuonyeshe mahali penye Yesu anaabudiwa mpaka mbinguni.
Hakuna shida. Mimi nataka Yesu aabudiwe.
Sawa.
Inasema Timotheo wa kwanza, kwa sababu
Alafu mimi nikupe andiko Yesu anaabudu.
Yesu lazima aabudu.
Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu nani?
Yesu Kristo Yesu amekuja kama mwanadamu.
Kumbe Yesu Kristo ni nani? Ndio.
Mungu amekuja amevaa mwili ya mwanadamu akaishi kama mwanadamu. Ndio manake ukisoma kitabu cha Mathayo 4 alijaribiwa, alikuwa ndani ya mwili.
Ngoja kidogo. Nakuuliza je, swali fupi, swali fupi. Kwa hivyo Mungu wako ambaye kwamba aliona hawezi kuokoa wanadamu mpaka vae mwili wa binadamu.
Avae mwili wa binadamu na aishi na binadamu kama binadamu.
Okay, hebu Hesabu 23:19 nisomee.
Hesabu 23:19 inasema Mungu si mtu awache, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Muoneshe.
Huyo ni Mungu ambao yuko juu mbinguni, lakini akikuja hapa kuokoa binadamu kama dhabihu, anakuja kama dhabihu.
Okay.
Yeye sasa ni sacrifice.
Ndio nakuuliza hivi, mimi nakuuliza hivi, Mungu si nani?
Mungu si binadamu.
Na Yesu ni nani?
Yesu si binadamu.
Maandiko yamesemaje?
Timotheo inasema
Yesu ni dhabihu. Haya, turudi.
Nenda kwa 8:40 Yohana, ngoja
Wacha sasa tuende polepole sasa.
lakini sasa 8:40 inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye niliyesikia kutoka kwa Mungu.
somewe kidogo. Ngoja kidogo somewe andiko. Ambaye nimwambia kweli Yesu kutoka kwa nani?
Kutoka kwa Mungu.
Asante. Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi nani?
Nimetoka kwa Mungu, si ndio?
Hapana, Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewambia iliyo kweli,
Mimi
Niliyosikia kwa Mungu.
ambaye kwamba alisikia kwa nani?
alafu soma, endelea kusoma hapo tena. Alafu anasema
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Nanyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Kumbe Yesu kweli Yesu alisikia kutoka kwa nani?
mwovu shetani. Sawa. Yesu Kristo amekuja, si ndio? Nimekuambia aje kwa Kolosai wamesema kwamba Yesu Kristo ni mfano wa ule Mungu ambaye haonekani. Kwa hivyo Mungu yule ambao tumuone, ambao tunamwabudu, amekuja akavaa mwili akaishi nasi kama binadamu.
Sasa ngoja kidogo. Huyu Mungu alipokuja akavaa mwili aliwacha nani mbinguni?
Aliwacha makao yake, kuna Mungu mbinguni. Lakini sasa amekuja kwa mfano, amevaa mwili akakuja kuishi na sisi kama binadamu.
Je, huyo Mungu katika utatu ama huyo Mungu katika utatu wanaweza kuachana hata kidogo?
Hawawezi kuachana. Waliwachana kidogo wakati, ona, wacha nikwambie mahali penye kulikuwa na separation kwa sababu ya dhambi.
Oh.
Unakumbuka katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 45.
Ehe.
Nini ilifanyika?
Yesu alilia.
Yesu alilia, Eloi, Eloi lama sabathani. Alilia aje? Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniwacha?
Mungu wa nani?
Mungu wa Yesu Kristo.
Kumbe Yesu anayo nani?
Hapo no.
Ngoja kidogo. Subiri kidogo. Yesu anayo nani?
Yesu anayo Mungu.
Na wewe unayo nani?
Sasa ngoja kwanza.
Ngoja kidogo, tunakuja polepole.
No, nataka tukuje tu hapo.
Na wewe unayo nani?
Tukuje tu hapo. Acha tuanze hapo. Yesu Kristo ako msalabani na wanasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kunakuwa na tetemeko ya ardhi. Unanielewa? Na baada ya tetemeko ya ardhi kunakuwa na giza totoro, si ndio?
Yeah.
Alafu makaburi zinalipuka, watakatifu wanaonekana, kina Nehemia, kina Yeremia wakisalimia watu kwa mji wa Yerusalemu, si ndio?
Eh. Asante.
Alafu kutoka hapo Yesu analia Eloi, Eloi lama sabathani, ya kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniwacha?
Maana yake Mungu wa nani?
Mungu wa Yesu Kristo.
Very good.
Yes.
Pole pole, pole pole. Kwa hivyo Yesu Kristo anayo nani?
Yesu Kristo sasa amekuwa dhabihu, amechinjwa msalabani, amechinjwa na Mungu Baba.
Ndio anayo nani? Pole pole. Pole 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 pole.
Yeye sasa ni mwanakondoo.
Subiri, subiri, subiri. Mungu alimpigilia Yesu msumari katika Mungu eh?
Amempigilia msumari akamchinja, amechinjwa.
Ngoja.
Alimtumia binadamu kufanya hiyo kazi.
Subiri kidogo mchungaji, mimi nakuja. Kwa hivyo aliyemsulubisha Yesu msalabani ni Mungu.
Ni Mungu ndiye amemsulubisha.
Sasa subiri.
Jinsi tu wakati wa Abrahamu, wakati Abrahamu alienda kuchinja mwanakondoo, alienda kuchinja mtoto wake Isaac.
Hebu subiri. Kutokana na sisi Waislamu hatuamini kwamba Yesu alisulubiwa. Japokuwa nyinyi Wakristo mnaamini Yesu alisulubiwa. Je, Yesu alipokuwa pale msalabani akisema Baba wasamehe, walikuwa wanasamehewa? Mungu ndiye alikuwa anasamehewa ama alikuwa anasamehewa kina nani?
Yesu Kristo alikuwa naomba ya kwamba Mungu awasamehe.
Nani hao?
Yesu Kristo amefanyika dhabihu.
Ngoja pole pole pole. Nani Yesu Kristo alikuwa anaomba nani wasamehewe?
Yesu Kristo anaomba Mungu Baba wasamehe kwa sababu Yesu Kristo alikuja kama dhabihu.
Nani hao wasamehewe? Ngoja kidogo, subiri. Hao ambao kwamba Yesu aliomba wasamehewe ni kina nani?
Ni wale ambao walikuwa wanamsulubishwa.
Ala, kumbe sio Mungu alimsulubisha Yesu, ni nani?
Ni wale ndio wamemsulubisha. Ni maandiko lazima ingetimia kwa sababu damu ya Yesu Kristo ndiyo ingeokoa ulimwengu mzima.
O, sio Mungu.
Bila damu ya Yesu Kristo hakuna wokovu, hakuna vile mtu anaweza epuka na jehanamu.
Ndio nakuuliza je?
Sasa Yesu lazima angechinjwa ndio damu yake imwagike, na lazima angechinjwa na binadamu.
Hebu ngoja, kwa hivyo hakuna mwingine anaweza kuokoa isipokuwa Yesu.
Hakuna wowote anaweza, hakuna jinsi binadamu wote anaweza ingia mbinguni.
Isaya 43:10, kuja tusomewe.
Aya, Isaya 43:10. Ni sokoni lazima watu wengine wapatikane. 43.
10, 43:10 Isaya.
Isaya 43:10.
Sikiliza hapa eh.
Inasema nyinyi ni mashahidi wangu, wasema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua kwa mimi kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumba Mungu awa yoyote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi naam ni Bwana, zaidi yangu mimi Mungu hapana mwokozi.
Mungu anasema zaidi yake hakuna nani.
Hakuna mwokozi.
Kwa hivyo anayeokoa ni nani?
Okay, turudi tena kwa kitabu, turudi kwa Revelation chapter 5.
Ngoja kidogo. Asubiri kwanza, nakuja mzee. Kwa hivyo maandiko yanasema atakaokoa ni nani?
Mwenye anaokoa ni Mungu.
Hata ndio Yesu akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Yesu anasema Mungu
Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Kwa sababu, kwa nini anasema Mungu amemwacha?
asante.
Kwa sababu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu hawajawahi tengana.
Mimi nauliza.
Lakini sasa kwa msalabani Yesu Kristo amechukua dhambi yote ya ulimwengu na akafanyika mwenye dhambi. Kufanyika mwenye dhambi akajitenga na Mungu Baba kwa sababu lazima angeenda jehanamu, lazima angeenda kuchoma dhambi motoni.
Subiri kidogo, ngoja.
Ndio maanake kunakuwa na giza totoro, hiyo ni kusimu.
Nakuja swali.
Sasa wakiingia mahali pale, ndugu yangu, kunakuwa na nini? Anaenda kuchomeka for 3 days ndiye atoke akiwa refined.
Mtumishi mimi nakuja.
Yes.
Kwa hivyo Yesu anakwenda kule jehanamu kuchomeka kwa how many days?
For 3 days.
Kwa hivyo Yesu alikuwa jehanamu kwa how many days?
For 3 days.
Kwa hivyo Yesu wako yuko wapi?
Alifufuka baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu si alifufuka?
Ngoja, subiri, ngoja kidogo. Kwa hivyo Yesu alisema na dhambi.
Alifanyika mwenye dhambi wakati alichukua dhambi zetu zote.
Alafu akaenda wapi?
Alafu akaenda na hizo dhambi jehanamu, angeenda mbinguni.
Subiri, ngoja kidogo, ngoja. Wanaokwenda jehanamu wazuri wabaya?
Alikuwa mbaya kwa sababu tayari alichukua dhambi ya ulimwengu, marapist, materrorist.
Kwa hivyo Yesu alikuwa nini?
Kwa sababu alifanyika mwenye dhambi, ndiye akaenda na hiyo dhambi jehanamu. Ndio manake kukawa na giza totoro.
Mimi nakuja polepole.
Hakukuwa kama Stefano anaomba na anaona Yesu amefanyika mwenye dhambi kwa sababu amechukua dhambi ya kila mtu.
Sasa ndugu yangu, mimi nakuja polepole. Mimi nakuja ndugu yangu. Unajua tumia akili.
Pigia makofi.
Maandiko yanasema hivi. Maandiko, unajua maandiko mengine yanasema tutumie akili kama ipasavyo. Sawa sawa. Kwa hivyo wewe ukisema kwamba Yesu